Inaweza kuwa ndoto ya Zuchu kufanya surgery ya baadhi ya sehemu za mwili wake ikatimia very soon, cause ni kama bado anajitafuta hivi, ila imekuwa ni changamoto tu kuamua kuzama ile moja kwa moja kwa ajili ya surgery. Leo kwa mara ya kwanza bana naona Zuchu akishindanishwa na Tanasha, lakini ikifananishwa hii midomo yao. Kuna vingi ambavyo vimetokea hapa, ila of course pia utamsikiliza mmoja kati ya shabiki ambaye ameongea point yake hapa, nafikiri tuko naye sawa eh? Tanasha J I yako mengi hapa yamejiri bandugu, sikio lako muhimu tu. Kuna jamaa asema da sajari ya midomo tu sehemu ya nyuma ah. Raha kweli kweli. Karibu sana bana, hii hapa inaitwa Marjo, ndio kwanza ai mimi naitwa tumelianza hivi, ndugu yangu kutokea Kenya, Tanasha Donna B sister. And speaking about Kenya, ndugu zanguni, tuendelee kupambania pia naamini very soon kila kitu kitakaa sawa, so endeleeni kupambana vile ambavyo mnaaminia. So sisi tunawaombea kama Marjo lakini wakati mnapambania pia mkipata time kama hivi hapa mnaitazama Marjo, una refresh mind kidogo and then unarudi kuna kwa harakati, si ndivyo? Tumekubaliana eh? Sawa bana, kwenye mitandao huko ya kijamii, kwa ndugu zangu wote ambao mpo karibu na hizi social media, I think mtakuwa mnaelewa kinachoendelea kwa upande wa Tanasha Donna. Wiki kadhaa zilizopita bidada bana Bishosti Tanasha Donna aliweza kubadilisha sehemu ya midomo yake na kuwa na mionekano mipana fulani hivi. Na mimi nikukumbushe nyuma way back kidogo, kama uliwahi kumfuatilia Tanasha, alikuwa na midomo mizuri kweli, lakini ilikuwa sio mipana kama hii hapa alionayo saa hii hapa. Penda unielewe tu, mimi sina maana kwamba hii ile ya kwanza ilikuwa sio poa, ila nilitamani pia mniambie girls, kwa nini mnaaminia hizi lips pana? Au boys ndo nyinyi mnasababisha dada zetu kufanya hizi changes na hamtuambii? Kwa sababu mi nawakilisha upande wa boys, lakini ningetamani girls pia mtuambie kinachowasababisheni ninyi kufanya surgery ya lips za midomo and zinatoka kuwa nyembamba and then zinakuwa pana. Cause wote niliowashuhudia wanafanya surgery za midomo wanazijaza hivi, si ndio? Zinakuwa pana. So I don't know why, lakini I think ninyi pia mnaona zinakaa poa ama vipi? Lakini mabrother kaka, mnaweza mkaniambia pia ni kitu gani ambacho mnakiaminia kunako lips pana, si ndio? Kunako lips pana ni kitu gani ambacho kinawavutia zaidi? Itakuwa raha kweli kweli. Sije kuwa dada zetu tunawalaumu tu kufanya hizi masajari, kumbe dada zangu bana wanaponzwa na kaka zetu. Ai, mimi sijui hata napenda zipi, lakini nitakacho comment zitapokuwa mingi I think hapo ndo nitadili napo, alafu nitajua wapi napoenda. Ukiniuliza mimi kwa experience yangu, I don't know, mimi naona lips ni lips tu bana, ila sijui sasa we dada unaweza ukaniambia pia kwa upande wako, nadhani kuna umuhimu gani wa wewe kuwa na lips pana kama ambavyo hizi mfululizo wa surgery umekuwa unaendelea kufanyika. Sawa bana, hiyo nilikuwa nakujuza kwa mujibu wa alichokifanya Tanasha Donna miezi miwili iliyopita nyuma huko, na alisema atatupa feedback na matokeo ya surgery aliyoifanya, na alifanya hivyo pia, tukashuhudia zile lips zilivyo change na vitu ambavyo vimekuwa vinaendelea. Wako kina dada wengi of course wamekuwa wanafanya hivyo hapa Bongo, si ndio? Nimeona Malaika Cute pia kwa Ricardo Momo, yeye pia amefanya hivyo bana, lakini pia Bishosti anaitwa Nicole, nafikiri yeye pia nimeambiwa alifanya hivyo. Huyu hajaisema, lakini I think kwa huyu wa Ricardo mwenyewe alisema kama amesajarisha lips ziwe pana pana hivi. Sasa wakati najiuliza pia nini faida ya hizi lips pana hizi da, au mimi ndo mshamba tena? Unaweza nambia Bishosti pia, brother, punguza ushamba, uelewi hizi mbanga. Kuna jamaa nimependa kile ameandika hapa, anasema Zuchu anatafuta muonekano wa Tanasha Donna kwa maana ya lips, lakini kuna kitu mwanangu mmoja ameandika hapa, anasema huenda ile juzi baada ya sisi kujuzwa kwamba Tanasha alikuwa nyuma ya stage kule, Zuchu amekuwa anajiuliza pia kwamba hivi Tanasha kwa mfano unanizidi zidi vitu gani wewe mpaka bwanangu bado anakuwaza? Hem, ngoja kwanza, ni lips tu hizi, mbona mimi zinafanania kabisa hizi. Nimezungumza mwanzo pia pale nikakwambia huenda Zuchu ndoto yake ya kufanya surgery ikatimia. Though mara kadhaa amekuwa anasema hivyo kwamba anataka kufanya surgery lakini hafanyi. Sasa anaweza akaamua kuingia front sasa hivi akafanya kutokana na ushawishi pia. Na nimewahi sema pesa ni shetani. Yaani huwezi ukawa na pesa inatosha kabisa kuongeza nyama za hips nini, unamwona Tanasha huyu mimi namudu, halafu ukawa umekaa umetulia tu.
Hapana bana, huyu Zuchu tumpeni mwaka. Hifadhini maneno yangu bandugu, hifadhini maneno yangu. Atodia atodia bamoto, unaona kama mnielewi hivi, nasema tutunzeni maneno bana we, maneno. Na unajua tena mitandao inatunza kumbukumbu, so stay tuned na mimi hivyo tu. Kunako Instagram akaunti ya kwake Zuchu bana ameishia huu ujumbe hapa, sema hey, oya, nimeona ujumbe fulani hapa nimependa kweli kweli, ngoja niishi nao kwa faida yenu, halafu tuendelee pia. Huyu jamaa amemjibu pia huyu hapa alosema okay, ngoja nipite na comment hapa then nije na jibu la mwanangu hapa. Sawa, aloelezea kwamba huu mdomo bana Zuchu anachokitafuta anatafuta mdomo kama wa Platnumz. Sasa hebu nianze na alichokiandika mwanangu hapa then nije na jibu la hawa jamaa ambao wamemjibu. Ndio uzuri wa mitandao, unauliza swali unajibu mwenyewe, unapata majibu huko huko. Ndio maana Diamond Platnumz huwa ajibu hivi vitu. Anaitwa Rose.A2MX amesema anataka mdomo wake uwe kama wa Donna, ila dada wewe tulia, kumfikia Tanasha ni vigumu sana. Eti hivi inaweza kuwa kweli kati ya Zuchu na T nani ni beautiful? Okay, sawa. Huyu amekuja kumjibu hapa, anasema na yeye nya mdomo huyu, nafikiri anamaanisha Diamond Platnumz. Anasema anaongeza midomo itoshane na ya jitu au mwenyewe anaongezea na Zuchu who is insecure rubbish. Zana Dancer wamesema okay, umemtagi Rose.tmx, umesema kuweka mdomo vipi, na amekuwa hivyo toka zamani, domo la Donna kama we. Mimi napenda sana kupitaga na jumbe bandugu. Sema batusi batusi binazingua sana. Bandugu tusitukane batusi binazingua sana, inakuwa sio sawa kabisa. Mimi sioni raha nikiona mnatukana. Halafu mimi mwenyewe leo niko na raha zangu mingi tu. Sasa batusi bikiwa bingi inakuwa sio sawa. Wao wamesema tuna haya bwana. Sijui kwa nini jamani. Napenda sana tusome vitu lakini why kutukana? Anaitwa Lilwizi anasema sema Mondi kakupendea nini Zuchu? Mbona mdomo hauvutii kabisa na hiyo midude ulivyoijaza mdomoni? Mimi najionea maajabu tu. We baba. Hivi unajua kama umpendi mtu haimaanishi kila mtu amchukie bro eh? Moi Lugi unasema huyu dada mbona kama kafanana na Zuchu yule wa WCB, ama kweli duniani wawili wawili, huu mdomo hapana sio wa Zuchu, huu unaboa. Asa Zuchu unasikia mashabiki wanasema huu mdomo unaboa kweli. Fanya mipango. Zi Victor anasema njoo kutana naye live sasa, utafikiri house girl wa Kinyaturu. Bana, niachane na comments tusije kuharibu mambo hapa. Sasa ni hivyo tu kwamba Zuchu bana ameendelea kupambania pia midomo yake yote anasema anamtafuta Tanasha Donna. Hapa nachotamani kuona na naandikia niambie tu faida ya hizi lips kuwa pana ni nini? Mimi kitu ndo naitaka. Achana na hizi mbanga zote. Inawezekana bro ushagumiana nazo basi nchane na mie nigumiane nazo. Inawezekana bisista uko nazo basi niambie tu brother, acha ushamba, hizi kitu zina vitu. Mimi nitakuwa sijui maybe. Sasa sawa. Endelea kuitazama, inaitwa Marjo, binamu yako naitwa Sama DTCMBA. Mimi na sign out, mimi yapo mpaka baadaye. Baadaye. I will be back soon.